Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na huyu dada na kuna kitu alikuwa amesahau kwenye gari yake. Basi taratibu kaenda kafungua mlango wa nyuma akawa anatoa. Zilikuwa ni dokumenti zake za kazini bana. Na muda si mrefu kuna mshikaji alikuwa akitimba hapa na akawa anamsalimia, mambo vipi Ego, uko mzima? Bila akawa anamuuliza kwamba shida nini? Kwamba usikii tu, yani uelewi, yani kila kitu ninachokwambia unielewi, si ndio? Hapana, mimi nimekuletea chakula tu hapa. Chakula? Wewe kama nani yangu by the way? Hapana, nimekuletea tu chakula kama rafiki. Tafadhali naomba upokee. Ngoja nikuoneshe. Bidada akapokea chakula pale alafu akakitupa pale. Mshikaji akabaki anashangaa, nini ambacho unakifanya? Kama unakataa ungekataa tu. Marufuku. Hapana bana, unakosea. Hata kama nakosea, kaa mbali na mimi. Acha mazoea na mimi. Mtu gani hujui kukataliwa bana? Alafu bidada akawa anajichenga. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Ego na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Obina. Huyu mwamba amekuwa akimpenda sana huyu dada, lakini huyu dada amekuwa akimdharau sana mshikaji. Wakati mwingine tunaona kuna mwamba alikuwa ametimba hapa. Huyu ni mtu kwa sababu ya delivery na kuna kitu alikuwa ameleta hapa, basi taratibu alikuwa akigonga. Ni nyumbani kwa bidada Ego na bidada akawa anatoka na shangaa anapewa mzigo. Nani ambaye akakuagiza? Mshikaji kamwambia kwamba ni mtu asiyejulikana, yani ni mtu ambaye hajulikani. Bidada akasema mtu asiyejulikana? Yes, basi hakuna shida kakangu atasaini hapa. Basi mshikaji akawa anapewa karatasi ili mradi aweze kusaini. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Emeka, ni mdogo wake na bidada Ego, ndo alipewa nafasi ya kuweza kusaini mzigo ambayo bidada Ego alikuwa ameletewa. Ilikuwa ni saa ya thamani kweli. Bidada akawa anafikiria mtu asiyejulikana ni nani. Akawa anafikiria huyu mtu atakuwa ni nani, na Mumba akawa anatimba hapa. Oh jamani, ni nzuri kweli, inavutia. Ndo ameleta yule ambaye nimesaini pale nje. Yes. Na nimeanza kuwa na wasiwasi. Unahisi atakuwa ni nani? Nina wasiwasi kwamba atakuwa ni mchumbangu. Yes, atakuwa ni mchumbangu. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa ameniletea hii zawadi. Bidada akawa anajichenga pale huku anachekelea kinoma noma kwa sababu anaamini kwamba mchumbake ndo kamtumia ile zawadi. Na huku upande wa pili tunakutana na mshikaji anakwenda kwa jina la Obina. Huwezi kuamini ni kwamba Obina kumbe ndo alituma ile zawadi iweze kumfikia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ego. Ila kitu ambacho anakifanya mshikaji hataki kujitambulisha kwamba yeye ndo alikuwa amemwagiza mshikaji aweze kumpelekea mtoto wa kike ile zawadi, na ndio maana akasema hivi, ile zawadi imetumwa na mtu asiyejulikana, lakini aliyetuma ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina. Anafanya hivi kwa sababu anampenda sana bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ego. Ni mwanamke ambaye amekuwa akimzimia siku nyingi na ni mwanamke ambaye anatamani siku moja aje Wakati mwingine mshikaji alikuwa akipasha hapa, lakini ghafla simu yake ikawa inaita. Huwezi kuamini kwamba ni bidada alikuwa akimpigia, ah boss, kila kitu nimesha kamilisha. Ha? Kwamba huyu bidada bosi wake ni mshikaji Obina. Kumbe mshikaji bana ni bosi wake na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ego. Lakini mshikaji ni bosi ambaye amekuwa hajawahi jitambulisha mbele ya wafanyakazi wake. So bidada Ego hajui bosi wake ni nani kwenye kazi ambayo amekuwa akifanya. Muda si mrefu mchumba wake akawa ametimba hapa. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Clinton. Oh jamani, my dear, bidada huwezi kuamini ni kwamba kamfuata mshikaji akawa anamkumbatia. Oh jamani, kiukweli asante sana, zawadi yako nimeipokea. Asante sana mpenzi wangu, kiukweli asante. Ah, zawadi mshikaji kama akawa ameshtuka hivi, lakini ikabidi apite na upepo. Zawadi, wala usijali, wala usijali. Mshikaji akaamua kupita na upepo ili mradi bidada asiweze kushtukia kama so yeye aliituma hii zawadi. Kwa maana hiyo alichokifanya ni kwamba alikuwa akimdanganya mtoto wake kwamba ni yeye alikuwa amemtumia hiyo zawadi. Baada ya bidada kuweza kuhisi kwamba atakuwa ni mwamba kwa sababu alitambulishwa kwamba ni mtu asiyejulikana. Kiukweli ni nzuri jamani, lakini shida kwa nini unajiita mtu asiyejulikana? Wala usijali, mimi nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Mshikaji anajifanya kama eti ni yeye katuma zawadi, wakati hii zawadi katuma mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina. Wanaume wengine bana. Alafu mshikaji kambusu pale, then akawa anajichenga pale taratibu. Huku upande wa pili tunakutana na mshikaji Obina. Huwezi kuamini kwamba kumbe mshikaji Obina ana urafiki na Emeka ambaye ni mdogo wake na Ego. Na Emeka ndo amekuwa akimpa michongo mizima mshikaji kuhusiana na kitu ambacho dada yake amekuwa akipenda, na ndo maana mshikaji amekuwa akimtafutia mtoto wake kila kitu ambacho anakipenda. So mwamba amekuwa anampenda sana Ego ambaye ni dada yake na Emeka, na Emeka amekuwa akimsaidia mshikaji kuweza kuhakikisha kwamba mwamba anampata dada yake, kwani mshikaji ameahidi kwamba anahitaji kuweza kumuoa mtoto wa kike na sio kumchezea. So mshikaji Emeka amekuwa akipenda hilo na amekuwa akiappreciate kwa sababu huyo mshikaji Obina amekuwa akiisaidia familia yao mambo mengi sana. So mshikaji amemappreciate na amempitisha kwamba anafaa kuwa shemeji yake. Basi mshikaji akawa anajichenga, basi tunzao tunzao tunzao, basi akawa anajichenga. Huyu mwamba ni tajiri kinoma noma. Huko upande wa pili tunakutana na bidada hapa, na muda si mrefu sekretari wake akawa anatimba, kuna mzigo umetumiwa hapa. Ha, bidada kabaki anashangaa, ni mzigo kutoka kwa nani? Kama kawaida ni mzigo kutoka kwa mtu asiyejulikana. Bidada akiona hivi anajua ni Clinton mchumbake. Asante. Basi Dada akawa anajichenga pale. Mtoto kike alikuwa happy kinoma noma, yani anafurahi vibaya mno kwa sababu yani mchumba wake amekuwa akimtumia mazawadi kama yote pasina kujua ni mshikaji Obina. Oh jamani, my dear, wow, asante kwa zawadi zako jamani. Na mshikaji nilinapita na upepo tu, yani linajifanya kama vile ni lenyewe li mtu lisilojulikana linalomtumiaga mtoto kike zile zawadi. Basi bidada alikuwa happy kinoma noma, yani alikuwa na furaha vibaya mno, ndo anazidi kumpenda mshikaji ambaye anakwenda jina la Clinton. So mwamba Obina amekuwa akifanya vitu kwa kuhisi kwamba anamchanganya mtoto kike pasina kujua kwamba anamtengenezea upendo kwa mtu mwingine. Lakini siku ya leo mshikaji Clinton alikuja hapa kwa sababu alikuwa na shida. Baby, nilikuwa naomba uweze kunisaidia milioni 2 tafadhali, ni muhimu kweli, naomba unisaidie. Lakini bidada akawa anamwambia, kiukweli mimi hiyo sina hiyo hela, na nina milioni 2 tu hiyo ambayo nahitaji kuweza kulipia kodi, tafadhali naomba unisaidie, nisaidie hiyo pesa, ni muhimu kweli kwa upande wangu, ni muhimu kweli. Lakini bidada alikuwa akimhakikishia mshikaji kwamba kwa kipindi hiki hana pesa, anadaiwa kodi zaidi ya milioni 4. Ko hana pesa yoyote na ana milioni 2 tu ambayo anategemea aweze kuongeza ili mradi aweze kulipia kodi. Tafadhali mpenzi wangu, mimi ningekuwa nayo ningekupatia, naomba unielewe kwenye hili jamani. Lakini mshikaji huwezi kuamini kwamba alikuwa mkali, hataki la kuelewa. Mimi nataka pesa, kama huwezi kunisaidia basi niache bana. We mtu gani umekuwa na roho mbaya, unakuwa mkatili? Bidada akaona mbona hii kali, na akawa anambembeleza mshikaji, tafadhali my dear, nielewe kwenye hili, mimi sina pesa, sina pesa ambayo naweza nikakusaidia. Huna pesa, hakuna shida, niache niangamie. Wewe unapenda kuwa na roho mbaya, unapenda kuwa mkatili dhidi yangu. Bidada akasema he he he, kaenda kuchukua pochi yake pale, alafu then kaitoa kadi yake ya benki, alafu kampatia mshikaji. Ina milioni 2 tu ambayo inatakiwa inisaidie mimi kuweza kulipia kodi, sina pesa nyingine mimi, tafadhali naomba unielewe. Lakini mshikaji alivyokuwa mkatili, huwezi kuamini kwamba likachukua ile kadi alafu likambusu mtoto wa kike, asante asante, hakuna shida. Alafu limwamba likawa linajichenga, halina huruma kabisa. Ni wakati mwingine Mr Delivery alitimba tena nyumbani kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ego, na akawa anagonga mlango. Bidada kufungua, mshikaji kuna mzigo alikuwa ameuleta, amenituma Mr Nobody, yani mtu asiyejulikana, amenituma niweze kukuletea tena huu mzigo. Basi bidada akisikiaga hivyo anajua ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Clinton ndiye ameweza kumtumia hii zawadi, so anachekelea kinoma noma. Kuangalia, huwezi kuamini kwamba amelipiwa kodi milioni 4. Bidada alikuwa wapi akajikuta mpaka anamkumbatia Mr Delivery. Jamani, huwezi kuamini kwamba kanilipia kodi, huwezi kuamini bana. Bidada alikuwa wapi kinoma noma. Lakini sio kweli, sio Clinton, ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina. Na shida zote ambazo bidada anapitia, huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Emeka amekuwa akimwambia Obina. Obina akishalijua hilo ndo anakuja na clear kila kitu. Oh jamani baby, asante sana jamani, nimepokea jamani. Kumbe awe mwanaume wewe una masurprise wewe. Kumbe ulichukua milioni 2 yangu kwa sababu ulitaka uniongezee milioni 2 kwa sababu ya kodi. Asante. Bidada alikuwa akimshukuru mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Clinton pasina kujua kwamba hii pesa ameweza kulipiwa na mshikaji Obina. Bidada alikuwa happy mpaka mshikaji akawa anaenda kuangalia anasema, yes, mchumba wangu huyo kanizawadia kipenzi cha roho yangu. Mshikaji akasema, mchumba wako tena, wala uweze kunionyesha niweze kumjua. Okay, wala usijali, huyu hapa, ili ndo kipenzi changu. Kwa huyo ndo na imani kwamba atakuwa amekulipia kodi, si ndio? Yes. Na siku ya kesho ameniambia kwamba nikitoka kazini ananipeleka nyumbani kwake tukapata chakula cha jioni. Mshikaji akashangaa, chakula cha jioni tena? Kwa maana kwamba dadake anaenda kunjunjwa siku ya kesho, kwa sababu akienda kwa hiyo mshikaji nyumbani kwake siku ya kesho ni lazima baada ya kuweza kupata chakula cha jioni, na kuna chakula kingine cha jioni pia kitaliwa. Mshikaji hakuchelewa na alimpigia Obina na akamwambia kila kitu. Huwezi kuamini guys, zawadi zote ambazo unaleta, kumbe kuna mpuzi anajichukulia maujiko, kwa sababu mshikaji si anajitambulisha ni mtu asiyejulikana. So yule mwamba ana haki ya kuweza kufanya hivyo, kujitambulisha kwamba ni yeye ndo anamtumiaga mtoto wa kike zile zawadi. Lakini mwamba alimwahidi Obina kwamba ni lazima atafanya kitu, hawezi kukubali dadake siku ya kesho aende kwa huyo mchizi, kwa sababu anajua ni lazima tu dadake atanjunjwa. Na Obina akamsisitiza mshikaji hawezi kufanya kitu ili mradi mtoto wa kike siku ya kesho asiende kwa mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Clinton. Mwamba akamwambia hakuna shida, mimi nitapambania hilo, nitakisha kwamba nalifaitia hilo jambo. Basi mshikaji akaendelea na issue zake. Wakati mwingine bidada alikuwa ofisini, ghafla mdogo wake kampigia simu na akawa anamwambia, tafadhali dada, mimi naumwa. Unaumwa? Bidada unajua anampenda sana mdogo wake Emeka kuliko kitu chochote. Alivyosikia anaumwa, huwezi kuamini kwamba akachanganyikiwa. Na Clinton alikuwa kitimba, jamani, kikweli mdogo wangu anajisikia vibaya, ngoja niende nikamwangalia anaendelea. Mshikaji akawa anamuita mtoto wa kike, lakini bidada alikuwa busy. Oh shit, come on. Leo ndio ilikuwa siku ya kwenda naye mtoto wa kike nyumbani, jamani, ningeenda kujilia vitu vangu. Huyu binti ana nini?
Mwamba alimaindi kwa sababu hajawahi kumjunja huyo mtoto wa kike, alijua siku ya leo ndio siku ya kumjunja. Bidada alifika nyumbani, alikuwa na wasiwasi, vipi mdogo wangu unasumbuliwa na nini? Kichwa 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 kinaniuma. Lakini mshikaji, hayo yote ilikuwa ni michezo bana, ili mradi dadake asiende kwa mshikaji, kwa sababu anajua dadake akienda kwa mshikaji ataenda kunjunjwa. Basi bidada alimpikia mshikaji chakula pale, ili mradi mshikaji aweze kula, akawa anamlisha pale mshikaji, na kiujumla mshikaji kula ni anakula kama unavyojua, sio kwamba anaumwa, bali tu alikuwa akiigiza kama vile anaumwa. Mwamba mshikaji ana michezo huyu. Wakati mwingine bidada alikuwa akiingia ofisini, anakuta tena zawadi, ni zawadi kutoka kwa nobody, yani kwa mtu asiyejulikana. So bidada akawa anaangalia pale, yani ndo anaenjoy kinoma noma, anajua ni mchumba wake Clinton. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akimpigia dadake simu, lakini dadake hapokei. Kila akipiga dada hapokei, piga na wewe dada hapokei. Alichokifanya akasema nifanye nini hapa? Akawa anajiongeza chap chap kitu cha kufanya. Alichokifanya ikabidi ampigie mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina, na akamuelezea tatizo ambalo linamsibu, ni kwamba madhake na mshikaji yuko kwenye hali mbaya, na sasa hivi yuko hospitali, na hospitali wamesema inabidi aweze kusafirishwa haraka iwezekanavyo, aweze kupelekwa India, huko ndo anaweza akapata matibabu ya haraka kweli. Na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina akamwambia hakuna shida. Obina huwezi kuamini kwamba aliamua kuchukua jukumu la kuweza kumsaidia mshikaji na mamake, na kitu ambacho alikifanya akamwambia jiandae chap chap tukutane, ili mradi tuweze kuongozana wote tuelekee airport tuweze kumpeleka mamako India. Basi geuza gari chap chap, inabidi tuelekee zetu airport. Basi mshikaji Emeka alibeba begi lake ili mradi kuweza kuongozana na mshikaji Obina, ili mradi waweze kuelekea hospitali, ili mradi waweze kufunga safari mpaka India kumpeleka madhake aweze kupelekwa hospitali aweze kufanyiwa matibabu. Ilikuwa ni huzuni kweli. Huyu mshikaji Obina amekuwa akiisaidia familia kwa kila kitu, na siku leo alisema kiukweli, mimi siku ya leo nafanya hivi, namsaidia mamako kwa sababu yako tu na sio kwa dadako. Huku upande wa bidada alikuta missed call za kakake, na alikuta nyumbani kakake hayupo. Alikuwa na huzuni na alikuwa akimpigia mdogo wake, lakini mdogo wake alikuwa hapokei simu. Alichokifanya akawa amepoa hapa kwa huzuni, ghafla simu ikaita. Hey, bidada huwezi kuamini kuangalia ni mdogo wake. Basi akawa anapokea pale. Kupokea ndo anakutana na zile taarifa kwamba madhake anaumwa. Tena anaumwa kweli, na mdogo mtu kisha safiri na sasa hivi wako njiani kuelekea India kwa sababu ya matibabu ya mamake mzazi na huyu binti ambaye anakwenda kwa jina la Ego. Tafadhali tafadhali basi jitahidini muweze kufika salama, na mimi nitahakikisha kwamba naweza kupata pesa ya kuweza kuwasaidia huko. Bidada alijisikia huzuni kinoma noma, na mdogo wake aliweza kumwambia kwamba wala usijali, kila kitu kiko sawa huku. Huwezi kuamini ni kwamba alifika mpaka India, na Martha alikuwa akiulizia mshikaji ni nani. Mshikaji kamwambia kwamba mimi naitwa Obina, ni mchumba, yani mume mtarajiwa wa mwanao ambaye anakwenda kwa jina la Ego. Mshikaji alijitambulisha hivyo kwa sababu anajua ni lazima tu atakuja kumuoa mtoto wake, kwani ni mwanamke ambaye anampenda kweli. Na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Emeka akalithibitisha hilo kwamba huyu ni shemeji yake na ni kipenzi cha dadake. Na mshikaji akamwambia hakuna shida mama, nadhani tungeweza kukupa time ili mradi uweze kupumzika hapo tukuache. Basi huwezi kuamini kwamba miamba wakawa wanatoka taratibu kwenda kudiscuss pale nje. Basi mama akawa anawaga pale taratibu amba wakati wakitoka huko. Bidada ni kwamba alikuwa na huzuni, stress kwa sababu madhake anaumwa, na mshikaji likatimba. Kwa nini siku ile ulinikimbia? Kwa nini ulinikimbia wakati ilikuwa ni siku yetu ya sisi kuweza kutoka? Kwa nini ulifanya vile? Lakini bidada akasema kuna kitu ulisema sikukusikia vizuri. Ulikuwa unasemaje? Mshikaji akabaki anashangaa, wewe una matatizo gani? Kwamba kiukweli siko sawa. Siko sawa, mamangu anaumwa. Mamangu anaumwa kweli. Mshikaji akasema mamako anaumwa? Yes, mama anaumwa kweli, kiukweli anajisikia vibaya. Na mshikaji akawa anamwambia pole, wala usijali mama, atakuwa sawa. Ni kweli atakuwa sawa, lakini kuna pesa inahitajika. Pesa inahitajika. Yes, pesa inahitajika. Tafadhali naomba unisaidie mpenzi wangu, na kuomba sana sana, na kuomba unisaidie kwenye hili kwa sababu wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Tafadhali baby, please, naomba unisaidie. Niko chini ya miguu yako na kuomba unisaidie, na pesa ambayo naomba unisaidie ni milioni 3 tu. Milioni 3? Mimi natoa wapi pesa yote hiyo? Milioni 3 tu baby, na kuomba, niko chini ya miguu yako. Mamangu yuko kwenye hali mbaya. Hapana, mimi hiyo hela sina na siwezi kupata kabisa kwa hivi karibuni. Hiyo pesa mimi sina. Alafu usio unanitajia mahela mengi mengi kwenye mambo yako bana. Hata kama mama anaumwa ndio milioni 3. Mshikaji akajichenga pale. Jamani jamani Clinton. Yaani mshikaji ni kwamba ana roho mbaya. Haya sio mapenzi bana. Upendo ni kumjali mtu ambapo anapitia kipindi kigumu. Lakini mshikaji amekuwa na roho mbaya. Wakati mwingine bidada alikuwa akimpigia mshikaji simu. Kweli Clinton wewe ndo kunitumia message hiyo kwamba uwezo ukanipatia hiyo milioni 3 bila kufanya mapenzi na mimi? Okay, njoo tufanye mapenzi ili mradi niweze tu kumsaidia mamangu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji lilimtumia bidada SMS kwamba aliwezi kumpatia hiyo pesa bila kufanya mapenzi kwa sababu hawajawahi njunjana hata siku moja. So bidada alikuwa radhi kuweza kumpatia kitumbua chake huyo mshikaji, ijapokuwa alikuwa amepanga kwamba atakuja kumpatia kitumbua chake mwanaume ambaye atamuoa.
So alikuwa radhi kuweza kufanya hivyo. Ilikuwa ni huzuni kwake. Bidada alikuwa akinyenyuka pale kwa sababu alisikia mlango unagongwa, na alikuwa ni yule mshikaji ambaye ni Mr. Delivery, na akamfuata, ni wewe tena? Nini tena? Ah, Mr. Nobody kanitumia niweze kukupatia hii bahasha. Yule asiyejulikana kama kawaida siku ya leo tena katimba nyumbani kwa mtoto kike. Bidada kuona hivyo kaona ehe, si huyu tena. Ah, saini hapa kwa sababu ameniambia ukipokea bahasha yake uweze kusaini. Basi bidada akasaini pale, mshikaji akawa anamwangalia mtoto wa kike, then bidada akawa anazama ndina. Siku ya leo bidada alikuwa hajatumiwa zawadi yoyote, na alichokuwa ametumiwa ni barua. Barua huwezi kuamini kwamba inasema hivi: usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, mamako nimemlipia kila kitu, nimemlipia bili zote. Oh jamani. Ah, bidada alibaki anashangaa ni kwamba mshikaji kamtumia ujumbe na kumwambia kwamba usiwe na wasiwasi, madhako kalipiwa kila kitu hospitali, kwa sasa hivi kuwa na amani. Bidada alikuwa happy kinoma noma, na akawa anamsubiri mshikaji kwa hamu ili mradi aweze kumpatia utamu, aweze kumpatia minjunjo kwa sababu kamsaidia. Basi akachukua simu ili mradi aweze kumpigia mwamba, aweze kufanya chapu. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mwamba alifika na alijipa maujiko, yani akajifanya kama yeye eti ndo kaweza kumlipia bidada kila kitu, na akaendelea kujipa maujiko ili mradi mtoto kike aweze kumpa utamu. Lakini ghafla huwezi kuamini kwamba miamba wakatimba, mama ndo amefika bana, sasa hivi yuko poa na amepona. Oh jamani, mamangu karibu kwa basi. Madha akawa anakaa pale, mshikaji kaona kitumbua sasa kimeingia mchanga, na madha akawa anauliza huyo hapo ni nani huyo? Ah, mama, mimi naitwa Clinton, ni mchumba wake na mtoto wako, yani mimi ni mkwe wako. Yes, ni mkwe wako, na yeye ndo ameweza kulipia pesa ya kuweza kukutibia wewe. Mama akawa anacheka. Mama anacheka kweli, huyu ndo kanitibia mimi. Hivi una akili timamu kweli wewe? Yes mama, ndo kakulipia kila kitu, usimdharau, ana hela huyo mama. Yes, mimi ndo nimekulipia kila kitu hospitali. Hivi una akili timamu kweli? Huyu hakuwepo kabisa na mimi. Yupo ambaye alikuwa na mimi ndo ameweza kulipia kila kitu. Hapana mama, huyu ni tapeli. Uko na tapeli hapa. Huyu ni mwizi. Huyu anaonekana kabisa tu ni tapeli. Na amekaa kiwiziwizi, chika ilivyokaa kijambazi, maneno yake ni ya kijambazi jambazi. Ah mama tulia. Nini ambacho unakifanya? Yaani unanitukana mimi, si ndio? Unanitukana, unanijua vizuri. Mnawe kelele bana. Usituletee upumbavu, tunakukalia kimya tu hapa. Mshikaji Emeka akaamua ungulume kama mwanaume pale. Okay, fresh, utakuja kunitafuta ego. Alafu limwamba likuwa linajichenga. Martha, kwa kabisa mmeamua kuniharibia, si ndio? Emeka, unaniharibia, si ndio? Yaani kwa maana hiyo unaamua kuniharibia, si ndio? Bidada hajui chochote, hajui nini ambacho kinaendelea. Kikweli ndio hivyo, hajakulipia chochote wewe. Muda si mrefu mshikaji katimba. Nini ambacho kimekuleta na wewe hapa? Ah, samahani sijakufuata wewe. Mama, simu yako ilikuwa umesahau kwenye gari yangu. Bidada kabaki anashangaa, samahani, mimi sijaja hapa kwa sababu ya fujo na sijaja hapa kwa sababu ya kufuata wewe. Nimekuja hapa kwa sababu ya kumfuata mdogo wako na nimefanya kila kitu kwa sababu ya mdogo wako. Wewe na mdogo wangu. Bidada akawa anacheka. Hapa ndo akaja kugundua kumbe mdogo wake na huyo mshikaji wanajuana. Bidada akawa anaondoka kwa hasira pale. Hakupenda hiki ambacho kinaendelea baada ya kugundua kumbe mdogo wake ndo amekuwa akimfanyia mchongo wa yeye kuwa na huyo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina. Bidada alikuja kuambiwa kila kitu, mtu ambaye amekuwa kama nobody kwenye maisha yake, mtu asiyejulikana, kumbe ni mshikaji Obina. Bidada baada ya kuweza kuambiwa hivyo, alijikuta anakuwa na huzuni, alijikuta mnyonge. Kumbe mwanaume ambaye alikuwa akimpenda akimthamini si chochote kwenye maisha yake. Bidada alijikuta anakuwa na huzuni, alijikuta anakuwa mnyonge. Nitawezaje kumwangalia kwenye uso wake yule mwanaume? Lakini mdogo wake alikuwa akimtia moyo, wala usijali, kila kitu kiko sawa, mimi nitaenda kuzungumza naye. Najiona ni mtu kama vile ni mtu niliyechanganyikiwa, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nikimwamini kumbe alikuwa tapeli kwenye maisha yangu, na mtu ambaye nilikuwa nikimchukulia kawaida na kumdharau kumbe ndo mtu muhimu. Mdogo wake alikuwa akimthibitishia kwamba atamsaidia, lakini bidada kwa sasa hivi anajiona mnyonge, anajiona mkosaji kwa sababu kamkosea sana mshikaji ambaye anakwenda jina la Obi, na kamsaidia mambo mengi, amekuwa akimpatia zawadi, amekuwa akimlipia kodi, kamsaidia madhake aweze kupona. Ni huzuni kweli. Na mdogo wake alimwahidi kwamba ataenda kuongea na Obi, na wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa kazini, na muda si mrefu mshikaji ambaye anagonga jina la Clinton akawa ametimba. Oh, baby, vipi, tunaweza tukazungumza kitu? Hapana, hatuwezi kuzungumza kitu. Tafadhali bana, nimekuja hapo kwa sababu ya kuomba radhi. Achana na kile ambacho ndugu zako wanazungumza, wala hawataki tu tuwe pamoja, alafu wanakudanganya. Hey, bado unazidi kunidanganya, si ndio? Bado unazidi kuendelea na huo utapeli wako, si ndio? Kwa bado hujachoka? Hapana, mimi sio tapeli. Bila huwezi kuamini kwamba hapa ndo alikuja kugundua kwamba anadeti na mbuzi, anadeti na kichaa, anadeti na shetani, anadeti na mbwa. Toka ndani ya ofisi yangu, ondoka bana, fala mkubwa, shetani gaidi wewe. Alimfukuza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Clinton, lakini alikuwa na huzuni. Mtu ambaye alimdharau kumbe ndo amekuwa akimsaidia kwenye maisha yake yote, mpaka mama yake ndo kamsaidia, na mtu ambaye alikuwa akimheshimu na kumpa thamani yake, kumbe ni hamna kitu, ni shetani tu, gaidi. Ah!
Bidada alikuwa akihuzunika, yani alikuwa akihuzunika hibalabala, yani ilikuwa ni huzuni kinoma noma. Hii ndio maana halisi ya kwamba usimdharau mtu usiyemjua. Na mdogo wake alikuja kuongea na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina, lakini huwezi kuamini kwamba Obina kwa sasa hivi kisha move on. Siwezi kuwa na dadako tena kamwe kamwe kamwe. Nimeshachoka vitendo ambavyo alikuwa akinifanyia. Kweli umechoka? Yes, nimechoka. Kwa sasa hivi siwezi tena. Hapana bana, umepambania gai. Kwa nini ufeli kiasi hicho? Siwezi kumlazimisha mtu anipende. Hanipendi yule. Mimi hanipendi bana. Mshikaji alikuwa akimwambia mwamba kwamba dadake ampendi, hawezi kumlazimisha mtu ampende. Ni kweli bana, usimlazimishe mtu akupende. Unaambiwa hivi, peleka thamani yako kwa mtu ambaye ataithamini thamani yako, yani mpende akupendaye, asikupenda achana naye. Na Mungu ni mkubwa, atakupatia mtu akupendaye. Mshikaji akamwambia wewe endelea kupoa hapo, ukiwa sawa basi utajichenga. Alafu mshikaji akawa anaondoka, hataki kusikia jambo lolote kuhusiana na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ego. Brother akawa anarudi hapa, brother akamwambia kasemaje, kasemaje? Ni kwamba mshikaji amekata tamaa, hawezi tena. Bidada alikuwa akilalamika kwamba sasa inakuwaje, lakini Martha kama mtu mzima alimshauri bidada kwamba aende yeye mwenyewe. Hii ni kweli bana, bidada akienda yeye mwenyewe itakuwa rahisi mshikaji kuweza kumuelewa, kwa sababu mwamba anampenda mtoto wa kike na amemove on kwa sababu amegundua mtoto wa kike hampendi. Na kwa sasa hivi mshikaji alikuwa na plani kwenda zake Ufaransa huko kwenda kuituliza akili yake. So bidada ndo atamkosa mazima asipomwahi mshikaji. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akibonga na simu hapa, na alikuwa akiongea na mtu ambaye amekuwa akimhangaikia visa zake, kwa sababu alikuwa akihitaji kuweza kusafiri kuelekea zake Ufaransa. Kama unavyoelewa ni kwamba mshikaji ni bonge la mutajiri, so yeye pesa kwake ni kitu cha kawaida. Lakini muda si mrefu mlango ukawa ukigongwa hapa, mshikaji kwenda kufungua, anashangaa ni bidada Ego. He, mambo kabaki nashangaa, vipi tunaweza kuzungumza niingie ndani kwako? Karibu, hakuna shida. Mshikaji akawa anamkaribisha mtoto kike aweze kuzama ndina, lakini anajiuliza amekuja kufanya nini tena, nini ambacho kimemleta nyumbani kwangu? Na mshikaji akawa anamuuliza vipi, nini ambacho kimekuleta, kwa sababu sikutegemea kukuona hapa. Basi bidada akawa anakaa pale. Kilichomleta mtoto wa kike ni kumuomba radhi. Ni kumwomba radhi mshikaji, nimekukosea naelewa, nimefanya makosa makubwa sana, nilikudharau na kuchukulia kawaida, nimeelewa, naomba unisamehe, mimi ni binadamu, hakuna binadamu asiyekosea, na ili kudhihirisha ubinadamu wangu ni kukosea. Tafadhali naomba unisamehe, tafadhali Obina. Mtoto wa kike alimwomba mshikaji ule msamaha wa dhati kabisa, kwa sababu amekiri kwa kile ambacho alikuwa akikifanya, kwani amemchukulia mshikaji kawaida kweli na amemdharau kwa kiwango cha juu, kwa sababu hakujua ndo mwanaume ambaye anampenda na ndo mwanaume ambaye anaitambua thamani yake. So kwa sasa hivi kwa kuwa ametambua, alikuwa akimwomba msamaha mshikaji na alimwambia kwamba anampenda kwa sasa hivi na yuko radhi kufunga naye ndoa, yuko radhi kufunga ndoa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina. Unadhani mwamba atashindwa kumsamehe na namna ambavyo alikuwa akimpenda? Wewe huwezi kuamini kwamba mshikaji alimsamehe mtoto wa kike na chuki zake zote zikaishia hapo. Na kuanzia siku hiyo ndio ulikuwa mwanzo wa hawa wawili kuweza kupendana, kati ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ego na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Obina. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa na mapenzi ya dhati kwa huyu mtoto wa kike, hakumchezea kama alivyokuwa amemwahidi mshikaji Emeka ambaye ni mdogo wake na huyu bidada. Alifanya kweli. Huwezi kuamini kwamba alikuja kumuoa mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Ego, na alikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Analipenda jina langu janja. Kwa wale ambao unashali pamoja na matangazo, namba ni ile ambayo kwa upande wa juu, upande wa kushoto 0755 660003, na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni Genius, sauti ya Ham Nangata, yani sauti ya Simba.